Japokuwa hivi sasa tunaona vyombo vya dola vinahusika katika tuhuma dhidi ya P Diddy, ifahamike kuwa katika vinywa vya watu habari chafu za Diddy si ngeni. Ni stori ambazo zimekuwa zikisimuliwa kwa miaka sasa, na katika sakata hili kuna majina mengi yametajwa na inadaiwa kuna watu wengi sana wanaweza kukutwa na hatia ikiwa Diddy ataamua kuingia makubaliano na vyombo vya dola kuwataja wahalifu wengine ili mradi apunguziwe kifungo. Lakini kuna mtu mmoja ambaye hatajwi sana, lakini akitajwa anaongelewa kwa ukubwa wake, na huyu ndio anaaminika kuwa amemfundisha Diddy uchafu wote anaoufanya hivi sasa. Inaaminika kuwa huyu ndiye aliyemfanyia mambo ambayo Diddy anatuhumiwa kuwafanyia watu wengine. Hivyo nikaona si vibaya kama tutamjua mtu huyu na uhusiano wake na P Diddy. Naomba ufahamu kuwa katika kipindi hiki tutakuwa na video nyingi kuhusiana na P Diddy, kwani kesi yake ni kubwa na mambo mengi yanakuja nuruni. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hivi karibuni baada ya P Diddy kukamatwa, vyombo vya habari vilianza kufuatilia habari hiyo kwa ukubwa, na hii ilihusisha kuwahoji watu waliokuwa karibu na P Diddy. Mmoja ya watu walioulizwa ni Clive Davis, mtu mashuhuri katika muziki, lakini pia na mchango mkubwa katika safari ya P Diddy kwenye biashara ya muziki. Clive Davis ambaye hivi sasa ni mzee wa miaka 90, kwa mshangao mkubwa alimrudishia swali ripota aliyemuuliza kuhusu P Diddy. Akamuuliza, P Diddy ndio nani? Na hakuongea katika namna ya utani, bali alikuwa akionyesha kutokumbuka kabisa kama kuna mtu anaitwa P Diddy. Jambo hili likazua mjadala sana mitandaoni, huku watu wengi wakiamini kwamba Clive Davis anajifanyisha tu. Huwezi kumsahau mtu ambaye umefanya naye biashara kwa muda mrefu. Inadaiwa Clive Davis na P Diddy hawakuwa vizuri kwa muda fulani hapa katikati, na chanzo cha ugomvi wao inadaiwa kuwa P Diddy alianza kutoka nje ya mstari, yaani hakutaka kuwa controlled tena. Na kwa wengi hii inadaiwa kuwa sababu ya kesi kuanza kumzunguka P Diddy, kwani anadaiwa kutoka nje ya mstari na watu waliokuwa nyuma yake hawakutaka hilo. Sasa issue ya Clive Davis inachukuliwa kwa ukubwa sana, kwani yeye ndio anadaiwa kumfundisha P Diddy mambo yote anayofanya hivi sasa. Sasa kabla sijakueleza historia ya Clive Davis na P Diddy, wacha tumfahamu mtu huyu kidogo. Clive Davis ni mmoja kati ya watu wenye majina makubwa sana katika tasnia ya muziki nchini Marekani na duniani. Katika mikono yake ameweza kuwatengeneza wanamuziki wengi waliofanya vizuri kama vile Whitney Houston, Alicia Keys pamoja na Westlife. Clive Davis ni Myahudi aliyezaliwa mnamo tarehe 4 April mwaka 1932 huko Brooklyn nchini Marekani. Kwa kuwa alizaliwa wakati wa anguko kuu la uchumi nchini humo, maisha yao yalikuwa magumu sana. Wazazi wake wote wawili walifariki akiwa kijana mdogo, hivyo ilimlazimu kwenda kuishi na dada yake ambaye alikuwa ameolewa. Licha ya hali ngumu ya maisha, Clive Davis alikuwa vizuri sana darasani. Hii ilimwezesha kupata ufadhili wa masomo katika chuo kikuu cha New York. Baada ya kumaliza shahada yake katika sayansi ya siasa, yani political science, Clive Davis alienda kusoma sheria katika shule ya sheria ya Harvard na akafanikiwa kumaliza mwaka 1956. Baada ya kumaliza shule ya sheria, Clive Davis alifanya kazi kidogo na taasisi ya kisheria, lakini mwaka 1960 alijiunga na lebo ya muziki itwayo Columbia Records ambako alikuwa katika timu ya sheria. Kuingia kwake katika ulimwengu wa muziki halikuwa lengo lake hapo mwanzo, lakini baada ya kuanza kufanya kazi, aligundua kuwa huko ndiko sehemu aliyotakiwa kuwa. Kutokana na umahiri wake, alianza kupanda vyeo na mpaka kufikia mwaka 1967 akawa rais wa lebo hiyo. Wakati huo lebo hii ilikuwa ikijihusisha na muziki wa jazz na classic pekee, lakini Clive Davis aliona fursa kwenye muziki wa rock na pop ambao ulianza kukua kwa kasi. Akiwa hapo, aliweza kuutambulisha na kuukuza muziki huu na kujipatia heshima kuwa moja ya watu walioupaisha muziki wa pop na rock. Clive Davis alifanya kazi Columbia Records mpaka mwaka 1973 ambapo alifukuzwa kazi kwa tuhuma za matumizi mabaya ya pesa. Baada ya kutoka Columbia Records, Clive Davis akafungua lebo yake mpya ya muziki iliyoitwa Arista Records, ambayo pia ilifanya vizuri sana, ikiinua vipaji vikubwa vya muziki kama vile Whitney Houston. Kwa bahati mbaya sana, Clive Davis alikuja kufukuzwa tena kwenye lebo aliyoianzisha mwenyewe kutokana na masuala ya wanahisa. Mwaka 2000, Clive akafungua lebo nyingine iliyoitwa J Records, na huko Aliweza kufanya vizuri akiibua watu kama Alicia Keys. Mpaka wakati huo Clive Davis alikuwa na jina kubwa sana kwenye muziki nchini Marekani. Sasa baada ya kumfahamu mtu huyu na uzito wake katika tasnia, wacha tuangalie muunganiko wake na P Diddy. Inadaiwa katika miaka ya 90, Clive Davis alikuwa mentor Andre Harrell ambaye alianzisha lebo ya muziki itwayo Uptown Records. Sasa baadaye P Diddy alikuja kuanza kazi katika lebo hii na akafanya vizuri sana. Baada ya muda P Diddy alitoka katika lebo hiyo na kuanzisha lebo yake inayoitwa Bad Boy Entertainment. Na lebo hiyo alianzisha akiwa na miaka 19 tu. Lebo hii ya P Diddy ilifanya vizuri sana na ikaja kuwa lebo kubwa sana. Sasa hapo ndipo muunganiko wa P Diddy na Clive Davis unapokuja. Inadaiwa kuwa Clive Davis na Andre Harrell walikuwa wakijihusisha na mapenzi, lakini baada ya Clive Davis kumwona P Diddy, kijana mdogo kabisa mwenye muonekano mzuri, akampenda, hivyo akamshawishi P Diddy kufanya naye vitendo ambavyo P Diddy amedaiwa kuwafanya vijana wadogo ili kuweza kupata deal na msaada wake kuweza kufungua lebo yake ya muziki. Inaaminika kutokana na nguvu kubwa aliyonayo Clive Davis katika muziki, ilikuwa rahisi kwa P Diddy kutoboa, kwani alikuwa akitumia connections za Clive Davis. Lakini pia inadaiwa kuwa Clive Davis ndiye aliyemfundisha uchafu wote ambao P Diddy anaufanya hivi sasa, kuanzia kuwadhulumu watu, kuwatumia watu kwa manufaa yake na hata kuwa control kupitia pesa zake. Hivyo kitendo cha Clive Davis kudai kuwa hamfahamu P Diddy kiliwashangaza wengi, lakini pia iliwafanya watu waendelee kuhoji muunganiko wao. Lakini wapo walioamini kwamba huenda Clive Davis amesahau kweli, na hii ni kutokana na umri wake. Kuliwahi kusambaa kwa sauti ya mahojiano ambayo Suge Knight aliyefanya akiwa gerezani kupitia njia ya simu, na akasema mtu pekee aliyeanza kumfundisha P Diddy mambo ambayo anayafanya hivi sasa ni Clive Davis, na ndio maana P Diddy amekuwa akiwafanyia mambo mabaya vijana wadogo wanaotaka kufikia mafanikio makubwa katika muziki, kwani yeye mwenyewe alifanyiwa na Clive Davis. Tangu P Diddy akamatwe, picha za pati zake zinazoonyesha watu mbalimbali mashuhuri ulimwenguni zimeanza kusambaa kwa kasi, huku kila mtu akituhumiwa kuhusika katika pati hizo ambazo zinaaminika kuhusisha mambo machafu, lakini pia mambo ambayo mbele ya macho ya sheria ni kosa. Afrika pia imeguswa kwa namna yake, kwani wanamuziki kama vile Diamond Platnumz wa Tanzania pamoja na Burna Boy kutoka nchini Nigeria wote wamewahi kufika nyumbani kwa P Diddy. Hivyo wanawaacha watu na maswali. Je, nini kiliendelea? Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.